Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo Wikendi. Majaji wa mahakama ya ICC wanatarajiwa kutoa kauli yao mnamo Agosti 19 mwaka huu kuhusiana na rufaa iliyokatwa na mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensouda. Bensouda amedai kwamba serikali ya Kenya haikushirikiana vyema na mahakama hiyo wakati wa kesi iliyomkumba Rais Uhuru Kenyatta. Bensouda ameomba mahakama ya rufaa ya ICC kuomba Umoja wa Mataifa kuichukulia Kenya hatua kwa kukiuka mkataba wa Roma kwa kutoshirikiana ifaavyo na mahakama ya ICC kwenye kesi hiyo. Mwanamke mmoja ambaye ni raia wa Kenya amekamatwa kwa madai kuwa alikuwa njiani kuelekea nchini Somalia kuolewa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Mwanamke huyo anayefahamika kama Salma na mwenzake anayejulikana kama Blaki walifikishwa katika mahakama ya Garissa baada ya kukamatwa na maafisa wanaokabiliana na ugaidi. Wakifika mbele ya hakimu Margaret Wachira, ilibainika kuwa Salma alipaswa kuozwa kwa wanamgambo wa Al-Shabaab, huku mshtakiwa wa pili Blaki, jina lake halisi hapa likiwa ni Abdi Hussein, alipaswa kumpokea mara tu alipowasili mjini Garissa na kumwezesha kusafiri hadi Somalia. Mshukiwa alikamatwa katika eneo la Madogo alipowasili kutoka kaunti ya Mombasa. Wawili hao watazuiliwa rumande kwa siku 20 huku uchunguzi ukiendelea. Siku mbili tu baada ya wanafunzi 35 kutoka eneo la kati mwa Kenya kufumaniwa kwenye matatu moja wakiwa chakari wamelewa, kuvuta bangi na hata kufanya mahaba baina yao kiholela kwenye gari hilo ambalo lilikuwa limekodishwa. Sasa maswali mengi yanaulizwa kuhusu juhudi wanazotia wazazi na shule mbalimbali nchini katika kuwalinda watoto wao punde tu watokapo nje ya milango ya taasisi hizo. Lofty Matambo ana taarifa hiyo kwa kina.
Mesa kana nginya ngari.
Matukio mapya ya watoto wa baadhi ya shule za upili kutoka maeneo ya Nyeri na Kirinyaga kujihusisha kwenye tendo la ndoa pamoja na kutumia mihadarati kwenye matatu hii walioikodi kutoka Nairobi siku ya kufungwa kwa shule zao yaashiria maji ya maovu kuzidi unga wa nidhamu. Je, siku hizi shule huandaa vipi mipango ya kuachilia wanafunzi kurejea nyumbani baada ya kufungwa? Shule ya upili ya wasichana ya Buruburu ilifungwa leo. Hapa tulipata wazazi katika dakika za mwisho wakiwachukua watoto wao. Je, mwongozo wa msimu huu wa likizo upo?
We clearly indicate the opening day, the midterm day, and also the closing date. And come midterm, we still indicate once again which the date for closing. The reason for letting the parents know the date we are closing the school or the date they are going for midterm is to ensure they are aware when they expect to have their daughter at home.
Labda ni hatua ifayo kuigwa na shule zingine, ikizingatiwa kuwa watoto wengi hujitawala kiasi cha kufika nyumbani siku mbili au zaidi baada ya kufungwa kwa shule.
For midterm, the parent must come and pick the girl and even sign in our book. The schools go for midterm at different times. So we cannot just assume that any other school is at home. Therefore, we are sure at least all our girls have gone with their rightful parents.
A few days before, they sent us a message to come and correct our child on this time, this date, at this time.
Ni lazima tukujie mtoto juu labda waliona tu labda mtoto akienda nyumbani peke yake anaweza enda mahali ingine. Juu wasichana siku hizi wana mambo mengi sana.
You can take a cow to the river. If the cow does not take water, you cannot force it to take.
Shule za upili katika kaunti ya Nyeri na Kirinyaga ambazo zimeathirika kwa fedheha ya wanafunzi kulewa na kuhusika katika tabia ambazo ni kinyume cha maadili ni Kaheti, Kirigwi, Kanjuri, Kanyama na Mukurweini. Shule zilifungwa Jumatano, lakini wakajiburudisha usiku kucha mjini Karatina kwa pombe, bangi na vileo haramu kabla ya kunaswa na wenyeji hapo jana kati ya Sagana na Karatina. Baadhi yao wamewekwa rumande katika korokoro za polisi kufuatia agizo la hakimu wa mahakama ya Baricho Evans Keago. Huenda kudhibitiwa kwa lango hili katika kutoka na kuingia kwa wanafunzi kusilete suluhu. Hivyo basi ushirikiano baina ya wazazi, walimu na vile vile jamii kwa jumla unahitajika ili suluhu lipatikane. Lofty Matambo, KTN News,
Nairobi.
Maafisa wawili wa polisi wamejipata matatani katika eneo la Nakuru baada ya kuachilia washukiwa wawili wa wizi ambao waliokabidhiwa kwao na wananchi. Maafisa hao Hassan Chesebe pamoja na Kawa Munandi, hata hivyo wamekana kupokea washukiwa hao kutoka kwa raia. Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Ni kisa cha mwindaji kuwa mwindwa, wananchi wakitaka maafisa wa polisi Hassan Chesebe na Kawa Munandi kutiwa mbaroni kwa madai ya kuwaachilia washukiwa wawili wa wizi. Yadaiwa kuwa watu wawili walivunja duka la kuuza nguo eneo la Kabarnet na kuiba bidhaa za thamani ya shilingi 300,000 na baadaye kuabiri gari kuelekea Nairobi.
Sasa hiyo gari ilikuwa imebakisha mtu mmoja, nao walikuwa wawili. Sasa tukauliza hao, hii gari huwezi beba excess, itabeba mtu mmoja, aidha wewe mwingine ama huyu mwingine, mwingine mmoja abaki. Sasa mmoja akasema acha mimi nipande, wewe ufanye, wewe baki. Tukaekea mzigo, alikuwa na bags nne.
Hata hivyo, abiria waliwashuku na walipofika kwenye kizuizi cha kuingia jiji la Nakuru, waliwakabidhi washukiwa hao pamoja na shehena walizokuwa nazo kwa polisi hao waliokuwa kwa doria.
Dereva naye akatupigia simu kwa Kabarnet, akasema hebu tuangalie kama kuna penye imefanya nini, kuna penye imebomolewa. Sasa kuangalia tukapata kuna penye alibomoa, alikata kifuli akabomoa akaangusha chini. Gari kuja kufika Keve akapatana na nini, highway patrol imepakiwa. Jamaa akashikwa, dereva naye aka hand over na askari ya prison, wakashika huyo jamaa akaweka kwa hiyo gari, wakaambia nini askari, pelekeni mtu station.
Lakini saa chache baadaye,
Kwa nafikiria mtu ameshikwa, kumbe mtu naye amekuja ameachiliwa.
mmiliki wa bidhaa hizo anasema alipewa nambari ya kuwasiliana na afisa mmoja aliyehusika kunasa washukiwa hao, lakini simu yake haikupokelewa.
Huyo driver ndiye alinitumania nambari yake ya simu ya askari. Kumpigia ule askari simu, simu inalia akasima. Ilibidi nimtumanishie shilingi 50. Wakati nimemtumanishia ile shilingi 50 ikaonesha jina yake. Dakika ya mwisho nilikuwa nasikia maaskari wakiongelea nje huyo mtu kuwa anatoka station ya Mlimani.
Maafisa hao walikana madai hayo, ingawa walioshuhudia tukio hilo wanadai kuwa maafisa hao walikuwa kwenye gari nambari za usajili GK 555A pamoja na mwenzao ambaye angali hajulikani. Naibu OCPD Janet Wasike hata hivyo amethibitisha tukio hilo na kuonya kuwa hatua kali zitachukuliwa.
Okay, we have a report where officers were given some stolen property and a prisoner suspected to have been the one who stole to escort to the police station. But unfortunately, we never received the prisoner, nor did we get the stolen goods.
Jeff Kirui, KTN News.
Wakurugenzi wa shirika la ndege la Kenya Airways leo walifika mbele ya kamati maalum ya seneti inayochunguza tishio la kufilisika kwa shirika hilo. Wanabodi hao wamesema kuwa hawajafanya uamuzi wa kutatiza utendakazi wa kampuni hiyo jinsi imekuwa ikidaiwa. Nicholas Wambua alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shirika la ndege la Kenya Airways limegonga vichwa vya habari katika muda wa siku chache zilizopita kufuatia habari za kupoteza kiwango kikubwa cha pesa. Wakurugenzi wa shirika hilo wamefika mbele ya kamati ya Seneti inayochunguza madai hayo. Aidha, masuala tata yameibuka katika mkutano huo, mfano kuhusu jinsi kampuni hiyo inavyonunua mafuta ya ndege kutoka kampuni za Shell na Total.
Whether we pay Shell or whether we pay Goldman Sachs, the fact remains that we are paying at a higher price because of the fact that we hedged, which is just, call it bad luck.
The price goes below $80, then I have to pay the counterparty the difference between the 80 and the market price. Yeah. This is a common practice amongst all airlines. It is endorsed by the board. For 2014-15, we've actually made 3.2 billion shillings. We're better off from a cash flow perspective by 3.2 billion.
Imebainika kuwa shirika hilo lilipoteza shilingi bilioni 1.6 katika ununuzi wa mafuta. Wasimamizi wanasema kuwa mashirika mengine yalipoteza zaidi kushinda KQ.
All airlines had hedged at levels similar to us. All airlines have taken a hedging hit. I can confirm that we are not allowed by antitrust laws To disclose the exact detail of our hedge book.
The swing happened with a drop in prices between October and March.
KQ has not experienced a loss as a result of hedging. In real terms. In real terms.
Aidha, wamesema kuwa watatoa ripoti ya matumizi ya pesa katika operesheni za shirika hilo katika muda wa miezi 5 au 6 ijayo.
Hedging is a risk management strategy, and you cannot run an airline that is exposed to the volatility of its main cost input, which is in this case jet, to the vagaries of the price volatility naked. You need to hedge so that you can have assurance. We know airlines do not exist anymore because they didn't hedge. And the practices globally, as I said, KLM, Air France, Delta, Southwest, everybody hedges. So as I said, it's very complicated, but it really doesn't need to be if you think of it as a fire insurance or something like that. It's something you have to do.
Katika mkutano huo, suala la chimbuko la kampuni nyingine katika KQ kama vile Air Freight, Kencargo na Jambojet liliibuka.
If you are setting up a subsidiary of KQ, which is doing the same thing as KQ is doing, taking planes to the air and flying from Nairobi to Kisumu, we want to know that, okay?
The business rationale behind this is that you have different business units, although they all belong to the same company. Some airlines have actually gone further. In fact, many airlines have a different subsidiary doing the maintenance. So you have KQ maintenance, you have South African maintenance, you have KLM maintenance, which is a different subsidiary, limited company with a separate board, a separate managing director.
Wamesema kuwa baadhi ya kampuni hizo hazikupoteza kama ilivyodaiwa na kuwahakikishia wanahisa wa kampuni hiyo kuwa hawakupoteza kimapato.
Chimba chimba za hapa na pale kutoka kwa kamati hii na bodi nyingine husika kunanuia kuibua ukweli wa wimbi linalokumba kampuni hii ya usafiri, huku kila jicho la kila mmoja likiangazia kuona kwamba kampuni hii haitozama kama ilivyodaiwa. Nicholas Wambua, KTN, Nairobi.
Huduma ya vijana kwa taifa almaarufu NYS imeanza kuwasajili vijana wapiganaji kutoka jamii za wafugaji. Shughuli ambayo inafanywa katika kaunti ya Pokot inajiri siku chache tu baada ya agizo la naibu wa rais William Ruto kuwa vijana hao wasajiliwe kwenye juhudi za kufanikisha usalama katika maeneo hayo. Mrimi Mwangi na taarifa hiyo.
Ndio taswira iliyozoeleka katika kaunti ya Pokot na kwenye maeneo mengine kama nchini. Wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela kila kuchao.
Alikuwa disciple.
Lakini sasa vijana wa Moran kutoka kaunti ya Pokot wamepata kazi rasmi kubadili sura ya kaunti hiyo. Hapa wanajiandikisha kujiunga na shirika la NYS katika juhudi za serikali kupambana na ukosefu wa usalama na wizi wa mifugo katika maeneo hayo.
The young men earn 500 shillings per day. So every Friday at 4 o'clock, their money is paid through M-Pesa. So every 5 days, they are paid. I think 5 times 5, that's 2,500. And then 1,300, I'm not very sure, is being deducted to as a savings for them. It's being saved for them.
Usajili huu unajiri siku chache tu baada ya naibu rais William Ruto kutoa agizo kuwa vijana kutoka jamii za wafugaji washirikishwe kwenye usajili wa taasisi ya NYS.
Natakikana hii miradi ya serikali wapeleke hii maneno huko pande ya Kapedo huko.
Ndani ndani. Vijana sasa hatupati mambo ya ulevi katika kaunti hii. Tumerekod zero katika mambo ya unywaji wa pombe.
Wamoran hawa watafanya kazi za sulubu ikiwemo kukarabati barabara kama hii, huku wanawake wakipewa kazi zilizo nyepesi zaidi.
The women that we have employed, every ward, every location, we have five women, and all of them rotate, those who work. So 5 times 11, that's 55 women per those who participate fully in the preparation of food. But the impact is to the entire family.
Mambo ya usalama ni mambo ambayo tumeshuhudia na imeendelea vizuri sana. Mambo ya uwizi wa ng'ombe Tumerekod zero katika mwezi mmoja iliyopita, kwa sababu vijana wetu ambao wanakuwa wanahusika na mambo haya tumehusisha katika mambo ya NYS.
Iwapo harakati hizi za usajili zitafaulu, basi maeneo kame huenda yakapata taswira mpya ya maendeleo na kukomesha mapigano na wizi wa mifugo. Muremi Mwangi, KTN News, Nairobi.
Idadi ya ndege za kuwaleta watalii zinazotua katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa pamoja na ule wa Malindi zimeanza kuongezeka. Awali mashirika ya safari za watalii yalisimamisha usafiri wa watalii kutoka mataifa ya bara Ulaya kutokana na tishio la usalama. Na sasa inakisiwa kwamba hatua ya serikali ya Uingereza kuondolea mbali ile ilani ya kutosafiri sehemu ya pwani na ziara ya Rais Barack Obama hapa nchini imeboresha hali kama nilivyoweza kupata katika sehemu hizo ambazo niliweza kutembelea. Kuna matumaini ya utalii kufufuka na kulirejeshea taifa pato la kigeni baada ya idadi ya ndege za kutoka mataifa ya bara Ulaya kuongeza safari zake katika viwanja vya ndege vya Mombasa na Malindi. Kulingana na taarifa, hatua ya watalii kuanza kurejea nchini imetokana na serikali ya Uingereza kuondoa tahadhari za usafiri kwa raia wake na vilevile ujio wa rais wa Marekani Barack Obama hapa nchini majuma mawili yaliyopita.
Agizo hili ambalo lilikuwa limewekwa mbeleni ilikuwa limeathiri sekta ya utalii, na vile waliondoa agizo hilo, sasa utalii umeanza kuonyesha ishara kwamba unaweza kurudi kwa hali ya kawaida.
Sasa tunaona matumaini makubwa na mahoteli sasa imeanza kupata wateja kutoka Ulaya na pia kutoka kwa domestic market.
Kama walivyoitika, watalii wameanza kutiririka nchini na kuelekea katika vivutio kwenye maeneo ya kusini mwa pwani.
Kondo imeongeza ndege sasa ni tatu na zote zinatoka Frankfurt. Ndege inaweza kubeba 260 kila ndege. Kwa hiyo hiyo ni msukumo mzuri.
Kampuni zingine kama Lufthansa, Italian carrier kama ile Meridian, ambao vile vile nao wameonyesha kwamba wamefurahia na wangependa sana watu wao wasafiri katika nchi ya Kenya.
Na huku fukwe za Diani zikiorodheshwa kuwa bora zaidi barani Afrika, kaunti ya Kwale inajizatiti kuimarisha miundo misingi yake ikiwemo ujenzi wa barabara inayopitia mjini Kwale hadi katika mbuga ya Tsavo.
Sasa umuhimu wa barabara hii ni kwamba mtalii hatahitaji kwenda Mombasa. Atatoka kwa ufuo wa bahari, asafiri kwenda Tsavo, na jioni anaweza tena kurudi.
Huku sekta ya utalii ikiendelea kuimarika na kuvutia fedha za kigeni, wataalamu wanahisi baadhi ya changamoto zinazoikumba shilingi ya Kenya huenda zikapungua kupitia kuboreka kwa thamani dhidi ya dola. Dalili za kuimarika kwa sekta ya utalii nchini Kenya tayari zimeonekana wazi kwa kuongezeka kwa idadi ya ndege ambazo zinazobeba watalii hadi hapa nchini Kenya. Hivyo basi, kwa washikadau katika sekta hii wanaimani kwamba katika miezi michache ijayo bahari ya mafukwe kama hizi zitakuwa ambazo ni zenye kujaa watalii na kurejesha lile pato ambalo Kenya imekuwa ikipoteza kwa muda mrefu. Ali Manzu, KTN, katika kaunti ya Kwale. Timu ya Kenya ya kinadada ya mpira wa voliboli imeapa kuboresha matokeo yake kwenye kombe la dunia litakaloandaliwa nchini Japan baadaye mwezi huu. Timu hiyo ambayo imekita kambi kujinoa katika ukumbi wa Kasarani hapa Nairobi inanuia kuendeleza msururu wa matokeo mema ambayo imekuwa ikirekodi mwaka huu. Mwanahabari Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Timu ya Kenya ya voliboli almaarufu kama Malkia Strikers imekuwa na mwaka wa kufana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Timu hiyo ilipata kushinda taji la kombe la bara Afrika kwa mara ya 9 mwaka huu. Baada ya kutoa taji hilo, Malkia Strikers walizidi kutamba na kwenye mashindano ya Grand Prix nchini Mexico na Japan, Kenya ilipata kupanda daraja hadi kundi la pili ambalo lina ushindani wa hali ya juu na kuandikisha historia ya aina yake.
Baada ya mashindano hayo, Kenya sasa inalenga kufanya vyema katika mashindano ya kombe la dunia ambayo yataandaliwa nchini Japan mwezi huu. Licha ya kutofanya vyema kwenye mashindano ya kombe la dunia ya awali, mwaka huu timu hii ina imani kwamba itafanya vyema.
Itategemea katika zile mechi za kwanza vile tutacheza, na haswa mazoezi ambayo tutafanya kule Japan ya wiki moja na mechi kadhaa za kirafiki ambazo tutacheza, itatuonyesha ile mwelekeo ambao tunachukua. Lakini niko na imani na wachezaji na wale wakae tayari, manake pia wakilegea kidogo tunaweza kusikia tumerunda hivi vikombe.
Kocha mkuu David Lung'aho anaamini timu hiyo ina uwezo wa kutua kombe hilo. Baada ya ripoti kuchipuka kwamba baadhi ya wachezaji wangependa kushiriki mashindano ya All Africa Games, kocha huyo amesisitiza kwamba wachezaji wote wanalenga kushiriki kombe la dunia.
Hiyo mvutano ilikuwa ni watu wa media, wachezaji wenyewe walikuwa wanajua mahali wanaenda, na sasa kila kitu imeamuliwa. Wachezaji wanaenda kule Japan, hii timu ambayo ilikuwa na kule Grand Prix, na timu hiyo nyingine chipukizi inaelekea kule African Games. Mvutano kwangu mimi sikuona kama kulikuwa na mvutano. Nafikiria ilikuwa tu maelewano kidogo, lakini vile iliangaziwa ukafikiria kwamba kuna mvutano.
Kenya iko kwenye kundi moja pamoja na Japan, Urusi, Cuba, Argentina na Dominican Republic. Kadri siku zinavyozidi kuyoyoma ndivyo kina dada hawa wanavyozidi kupamba mazoezi katika ukumbi huu wa Kasarani. Lengo kuu kwao kwa sasa ni kudhihirisha.
Naam, kwingineko mabingwa mara tatu wa kombe la klabu bingwa barani Ulaya, klabu ya Manchester United wamepangwa na klabu ya Bruges ya Ubelgiji kule katika draw ya awamu ya mchujo wa UEFA. Man United waliomaliza katika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu nchini Uingereza watalazimika kushinda mechi hiyo itakayokuwa na mikondo miwili ndio wapate nafasi ya kushiriki katika michuano ya UEFA msimu ujao. Katika draw hiyo pia klabu kama vile ya Valencia ya Uhispania ilipangwa na Monaco kutoka Ufaransa, Sporting Lisbon ya Ureno itacheza na CSKA Moscow ya Urusi, kisha Lazio kutoka Italy wapambane na Bayer Leverkusen kutoka Ujerumani. Na mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Nimekuwa wako Ali Manzu popote ulipo na kutakia wikendi isokuwa na bugdha ya aina yoyote. Kwa heri hadi.